Semaje, mambo vipi?
Bana fresh.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu.
Fresh ya leo unaivuta bwana fresh.
Yeah, fresh.
Vizuri kabisa.
Fresh mbaya mbaya.
Dakika 90 zimemalizika, ushindi wa mabao 4-1. Kwako wewe nini ambacho umeona kwa dakika zote hizo?
Leo ni siku nyingine ya furaha kwa wanasimba, mwendelezo wa timu yetu kufanya vizuri. Na mchezo leo tuliutambua ya kwamba ungekuwa ni mgumu kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Mwalimu Dennis Kitambi amekuwa akitusumbua sana kwa siku za hivi karibu, amekuwa akitubahatisha. Na Geita Gold waliingia na mpango mzuri sana, wakaweza kutubana hasa kipindi cha kwanza, na goli ambalo walilipata kutokana na makosa yetu likawapa confidence zaidi. Unajua kwenye football ukipata goli unajiamini, inawezekana kumbe. Kwa hiyo Geita wakafikia point ya kuona kwamba hawa Simba tunawaweza hawa. Hawa Simba tunawamudu, tuendelee kuwapekea moto. Lakini baadaye wakaja wakaonesha ni kwa nini wao wanashika nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi. Wakaja kudhihirisha ni kwa nini wao wanakaribia kushuka daraja. Wakaja wakaonesha ni kwa nini wao wana alama 25 pekee. Yaani wakaja kuonesha ni kwa namna gani wao ni timu ndogo. Walivyoanza kucheza kitoto kitoto, ndipo mnyama Simba aka capitalize, akaichukua game na kuanza kumwadhibu kidogo kidogo. Alianza kucheza mpira wa hovyo, alianza kurukiana rukiana, akawa discipline imepotea kabisa mchezoni, akaanza kumuona Simba kama nyau, na hapo ndipo ambapo alifanya kosa lake. Akasahau kabisa ya kwamba anacheza na Simba Sports Club. Simba hata akonde vipi hawezi kuwa kama paka. Kwa hiyo wakati huo baada ya kujisahau ndipo tukaanza kumpelekea pumzi ya moto. Shukran kwa Saido Ntibazonkiza, amefunga goli mbili safi kabisa, lakini mtoto wa maajabu Ladack Chasambi naye anagonga goli mbili. Tunapigilia msumari wa moto kwenye jeneza la Geita Gold. Safari imewakumba, shughuli imeishia hapo. Mnyama anaondoka na alama 3 na mabao 4.
Tuje kwa hao wachezaji wawili hao, Saido Ntibazonkiza pamoja na mtoto wa maajabu. Nini ambacho kwao leo wewe umekiona?
Ni commitment kwa ubora ambao walikuwa nao, hasa kwenye eneo la defense walikuwa wazuri sana Geita Gold. Kuanzia kwa Onditi kuja kwa Kiaruzi huku walikuwa vizuri sana kwenye kuzuia. Sasa uwezo mkubwa wa kuforce wa Ladack Chasambi mtoto wa maajabu umeweza kutengeneza magoli mawili. Lakini ukishaona ngoma inakuwa ngumu, set pieces ni sehemu nzuri sana ya kuamua matokeo. Goli la kwanza mkwaju wa penati, goli la pili ni free kick ambayo imepigwa na Saido. Kwa hiyo ikaweza kupasua ngome na hatimaye tukapata magoli mawili ya uongozi, wakalege wakaachia.
Ndio.
Baada ya kuachia, Chasambi akaenda akapiga msumari wa tatu, msumari wa nne wa mwisho wa kikatili sana.
Hapo hapo.
Shughuli imeishia hapo. Ladack Chasambi anazidi kuimprove siku hadi siku, anazidi kuonesha ubora wake. Ana uwezo mkubwa wa kuchukua mali na kuondoka nayo na kufanya maajabu makubwa. Ladack anazidi kuimarika siku hadi siku, anazidi kutakata na kupendeza, anazidi kuonesha ni kwa namna gani mtoto huyu tulimtoa Manungu na kumleta Dar es Salaam aje aoneshe kipaji chake. Na akiendelea kucheza namna hii, akisikiliza na yale ambayo walimu wake wanamwambia, Ladack Chasambi atakuwa ni mtu hatari sana hapa Afrika. Ni mchezaji wa kiwango. Unajua huwezi kupata mchezaji kama yule ukanda huu wa nchi zinazoendelea, yani developing country.
Ndio.
Ni ngumu sana. Wachezaji kama wale wanapatikana kwenye developed country, yani Marekani, na sio Marekani ya Haiti sijui. Ni Marekani ile Marekani yenyewe, Marekani hii kusini kusini, kwa maana Brazil, Argentina, Peru, ndo unaweza kuona vipaji kama vile vya kina Ladack.
Yenyewe. Ndio. Kama Ladaki.
Yeah, huwezi kuviona huku kusini mwa jangwa la Sahara, sijui Afrika Mashariki, Magharibi. Ni very rare kuona kipaji kama kile cha Ladack Chasambi. Kwa nini very rare? Yule mtoto ana uwezo. Unamkumbuka Gianfranco Zola?
Ndio, Chelsea hiyo.
Ulimuona au umehadisiwa na babako?
Sasa mimi tuna jezi namba 9 kaka.
Sio nyumbani kwake.
Sasa Ladack ananikumbusha Gianfranco Zola, ufupi. Zola alizidi kidogo. Ladack anakula vizuri. Ladack ana uwezo wa kuchukua mali alafu akatan.
Ndio. Ndio.
Akitan hata kama kuna mabeki sita hapa, ana uwezo wa kupita akaenda kulitafuta goli. Na Ladack ni mchezaji mwenye utulivu, hata akimbie mita 200 na mpira, kwanza haupotei mguuni, lakini akifika kwenye sita anakuwa na utulivu mkubwa wa kufunga. Wachezaji kama hao kwa dunia sasa, kuna kitu kinaitwa intelligence mind, akili bandia.
Ndio.
Yaani mpaka awe na akili bandia.
Ndio. Sio zake.
Akili ya kawaida ya kibinadamu ni ngumu sana mchezaji kufanya vitu kama hivyo, lakini Ladack Chasambi anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ladack Chasambi ni mali.
Ndio.
Ni mali.
Mali kabisa.
Leo rasmi tunampitisha kuwa naye ni mali. Anaingia kwenye kundi la mali za Simba, mali zisizohamishika za Simba Sports Club. Tukimtunza vizuri Ladack Chasambi atakuja kutupa matunda makubwa sana. Na mimi ni muombe bwana mdogo huyu na wana Simba wamuombee namna ambavyo anazidi, kwa sababu Ladack bado mdogo mno.
Ndio.
Bado mdogo mno. Mwezi wa 9 anafanya mtihani wa form 4.
Mwezi wa 9.
Yes, bado kijana mdogo mno. Kwa hiyo anavyozidi kupata muda wa kucheza na kuaminiwa, Ladack atasumbua sana Afrika hii.
Simba hii ya Pep Guardiola mnene, nini ambacho umekiona?
Ni Simba ambayo haikati tamaa.
Ndio.
Ni Simba ambayo inakupelekea moto kwa dakika zote. Na leo kwa kweli fighting spirit ilikuwa ya kiwango cha hali ya juu sana. Na hii ndio Simba ambayo sisi tunataka watu wapambane. Yaani anayeingia ingia pambane, anayetoka ametoka kwa sababu ya kupambana. Kwa hiyo wachezaji wamepambana kweli kweli. Na bila kupambana, Geita leo alikuwa anatuvua taulo ukweni. Geita alikuja na mpango mzuri sana wa mechi.
Ndio.
Yes, lakini wachezaji wetu kama unakumbuka, na ilikumbuka sikumbuki dakika ngapi, lakini kuna muda kilifanyika kikao cha dharura kama unakumbuka.
Shura hiyo.
Kile kikao kiliitishwa na watu wa nyuma, wakawaita wale Bana Salama Mapama yule mwanetu wa Kapla Magoli.
Ndio. Hapana. Nimemuona.
Kile kikao kilikuwa ni cha kujadili namna gani tunavuka. Hapa ilikuwa moja bila, mnyama anapelekewa moto na Geita, Geita anatakata kweli kweli.
Moja bila. Ndio.
Kikafanyika kikao conference ya kujadili namna gani tunawafanya vibaya hawa watoto.
Ndio.
Watu wote walihudhuria kikao. Jobe alikuwa mwisho, akahudhuria kile kikao. Wakaambizana pale kitu gani cha kufanya. Baada ya pale, mabadiliko ya baada ya pale ndio yamewaanga. Hata kama Geita watashuka daraja, na mimi nawaambia Geita wasishuke daraja, mechi yao ya mwisho wafanye vizuri.
Ya mwisho hiyo. Wapi wanacheza?
Tarehe 28 Nyankumbu.
Wapi? Nyankumbu.
Wasishuke daraja, mechi yao ya mwisho washinde.
Washindi.
Na waombea kama watashuka daraja, ikitokea bahati mbaya, basi wao wanatakiwa walie na kile kikao kilichofanyika pale katikati ya uwanja ndio kimewaangamiza vibaya mno.
Wameisha.
Wameisha.
Sawa, hili limeshamalizika. Kilichopo mbele ni michezo miwili, lakini pia ushindani wa nafasi ya pili.
Ni ushindani wa kwenda Champions League.
Ndio. Sawa, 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 sawa.
Technically tumia lugha hiyo.
Technically. Sawa, sawa,
Vita bado ngumu.
Ndio.
Vita bado mbichi, kwa sababu tunayeshindana naye na yeye pumzi anayo ya kushindana.
Ndio. Ndio.
Na leo kashinda moja kati ya michezo migumu, kachukua alama 3. Tafsiri yake ni kwamba hii ngoma bado haijakwisha. Na sisi cha kwanza ni kushinda michezo yetu, mipango mingine itafahamika huko baadaye. Kwa hiyo hili tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemfanya vibaya Geita Gold, na sasa tunaelekea kwenye mechi mbili za mwisho. Hizi mechi ni kama kuchezea shilingi chooni.
Ndio.
Unatakiwa kuwa makini mno, tena shilingi yenyewe ndio hiyo hiyo uliokuwa nayo, yani ikipotea mmelala njaa familia nzima. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini mno wakati unairusharusha ile shilingi yako.
Ndio.
Tena choo chenyewe cha shimo, umeikosa, familia imelala njaa.
Chashimo, walete.
Sasa hizi mechi za mwisho unapaswa kucheza kwa umakini mno, haupaswi kupoteza. Yani mechi imeisha, umepata sare, wewe ni washirikisho.
Mechi imeisha, yani huna haja tena kuanza kuuliza huko imekuwaje. Wewe tu jua wewe ni wa shirikisho. Sasa Simba Sports Club tunapaswa kuongeza umakini zaidi na kuongeza nguvu zaidi na kuongeza sapoti zaidi ya mashabiki ili mnyama aende ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao insha Allah. Na tuna mechi na KMC, very tough game. KMC alitusumbua sana mechi ya kwanza, sare ya 2-2, akatupotezea timing zetu KMC, na anataka kutuzoea vibaya KMC. Sasa tunakwenda kwa Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 25. Na nichukue nafasi hii kuwaalika wana Simba namna ambavyo wamekuja kwa wingi hii leo Azam Complex, waje kwa wingi hivyo hivyo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Twende tukapambane na KMC, mnyama achukue alama tatu, tuangalie mechi yetu ya mwisho tunamalizaje, mnyama aende ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nini ambacho kimewamsha mashabiki? Ukiangalia Bukoba, Dodoma, hii leo hapa mzuka umekuwa mkubwa sana yani.
Imani timu inafanya vizuri.
Imani nzuri, ndio.
Yes, inawezekana tunafanya vizuri mwishoni, lakini timu inafanya vizuri.
Yes.
Na hawa watu wanataka timu inayofanya vizuri tu. Nchecheme nchecheme watu wanakata tamaa. Lakini timu kama inafanya vizuri wanakuja. Leo wamekuja, wamefurahi, na Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 25 watakuja wana Simba, tutaishangilia Simba yetu, tutamfanya vibaya KMC kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mnyama tu Champions League.
Asante sana semaji.